Kamili. Tena kuangalia hapo. Mungu anaangalia utayari, sio walio kamili. Jambo lingine, tayari. Mungu anaangalia ukamilifu wetu. Ukamilifu. Mungu anaangalia ukamilifu wetu. Mfano maneno. Mungu anaangalia ukamilifu wetu, mfano maneno, makelele. Jambo la nne, Mungu anaangalia shughuli zinazowakilisha ndani ya ibada. Shughuli zinazowakilisha ndani ya ibada. Penye mfano hapo na uandike maneno na makelele, mfano wa kwanza. Jambo la nne, shughuli zinazowakilisha ibada. Mungu anaangalia shughuli zinazowakilisha ibada ya kweli. Mfano, niende kwenye mfano: nguo, vyombo vya mziki, nguo, vyombo vya mziki, kwaya kubwa, jumuiya kubwa. Huo ni mfano katika kipengele cha nne kwamba Mungu kwenye shughuli zake. Haleluya. Nafikiri tuko pamoja. Hapa kwenye mambo ya msingi ya watu waabuduo halisi, tumesema Mungu anaangalia moyo, sio muonekano. Tunaposema Mungu anaangalia moyo, Mungu anaangalia kila mmoja amekuja kwa namna gani, namna ya kumwabudu yeye. Mungu haangalii muonekano wako baba. Mungu haangalii muonekano wangu mama. Anaangalia moyo wangu umejaza nini kwa ajili ya kupokea ibada halisi ya kweli. Moyo wangu umejaza nini kwa ajili ya kupokea lile kusudi ambalo Mungu amekusudia lipokee kwa wakati huo. Wewe ukija kichwa kichwa ndani ya ibada ya nyumba ya Mungu, kama moyo wako umebeba vitu vya ajabu, kama moyo wako umebeba masengenyo, kama moyo wako umebeba chuki, kama moyo wako umebeba vitu tofauti na mapenzi ya Mungu, nakwambia hautapokea ibada ya kweli. Moyo wako utabaki kuangalia watu na kuwakebei ndani ya moyo wako. Mungu akiangalia anaona moyo wako uko wazi mbele zake, yuko tayari yaani anaposema Mungu anaangalia utayari wa mtu. Je, moyo wako unapokuja mahali hapa uko tayari? Umejipanga sawa sawa kupokea? Umejipanga sawa sawa kumwabudu? Umejipanga sawa sawa kumsifu? Mungu anaangalia utayari, sio walio kamili. Kwamba mimi tayari unajihesabia niko kamili. Hapana, utayari wetu unakamilishwa na Mungu mwenyewe. Kama mimi moyo wangu hauko tayari, hata waimbe Mungu ibada ya waimbe sifa ambayo imekugusa wewe, ijanigusa mimi, mimi nitabaki kukuangalia. Lakini moyo wangu ukiwa tayari, anayeimbisha sifa mahali hapa akinigusa mimi mwenye moyo ulio tayari, akimgusa yule mwenye moyo usio tayari, atasema yule anajifanyisha, anajifanya yuko kiroho sana. Lakini moyo yule ukiwa tayari, moyo wangu ukiwa tayari, moyo wa mama hapa ukijaa ibada ya kweli na moyo wake uko tayari, nakwambia ibada hiyo itakuwa na nguvu. Kila mtu atamsifu Mungu katika roho na kweli. Kila mtu ataangalia katika viwango vya tofauti. Baba akicheza hapa, hata mwangalia anachezaje mguu wake, ataangalia Mungu anamtumia kwa namna gani. Ataangalia Yesu nihudumie, endelea kunitengeneza kupitia pambio hii, endelea kunitengeneza kupitia kuabudu kwangu, sio vinginevyo. Mtu aliyejaa ibada ya kweli ndani ya moyo wake haangalii watu wanaombaje. Kuna mshirika mmoja alinionyesha mfano, nikajua kumbe kuna watu wengine wanakuja ndani ya ibada haoni anachomwabudu mpaka umepata muda wa kuangalia mzee wa kanisa amelala chini. Huyo mtu alikuwa kwenye ibada kweli? Kuna ibada hapo?
Mpaka uangalie mimi nikoje, hivi kuna ibada hapo? Mpaka huo muda yeye mzee wa kanisa makamasi amefika huku, wewe unamshangaa amepitwa tayari na ibada. Hebu tumuombe Mungu asitupite ndani ya ibada zetu. Mungu asitupite tunapomwabudu. Mungu asitupite tunapomwimbia. Sifa ninayompa Mungu aipokee sawa sawa na mapenzi yake. Aipokee kutoka kwenye vilindi vya